ATV, Amani TV DRC.
Kijamii Uvira FM ambao unaendelea kututega sikio mahali popote ulipo, muda wa kuletea kipindi Tribune Populaire, kipindi ambacho kinakujia kila Jumapili saa 1:30 za usiku hadi saa 2:30 za usiku. Leo tutazungumzia kuhusu mada ambayo tumeiandaa katika hali ya kuweza kujuza kwa urefu kile ambacho tumekuandalia katika kipindi cha leo, na kujuza kwamba kipindi hiki ambacho mnaendelea kukisikiliza mtaifuata tena kwenye channel yetu ya YouTube kupitia ATV ambayo mnakuwa mkiifuata mara kwa mara. Kwa yule ambaye atakuwa ni mmoja kati ya wale ambao wanafuatilia ATV atakuwa amefuata kipindi hiki cha leo kupitia televisheni hiyo. Leo tumealika walikwa wetu katika kipindi hiki tumealika chama cha kisiasa UDPS. Ndani ya studio wanawakilishwa naye Bwana Isa Baindulu ambaye ni msemaji wa chama cha UDPS section ya Uvira. Tumealika chama cha kisiasa ACD ambaye na wakilishwa ndani ya studio naye Bwana Baby Basime ambaye ni mmoja kati ya wasemaji ama communicateur wa chama hicho jimboni Kivu ya Kusini. Tumealika vile vile chama cha kisiasa PPRD ambayo ndani ya studio inawakilishwa naye Akilimali Ramazani Prince ambaye ni mmoja kati ya walikwa wetu, na tumealika vile vile chama cha kisiasa inaitwa Agissons pour la République ambayo kwa kifupi inaitwa AREP. Ndani ya studio inawakilishwa naye dada Nadia kama gisi wanakuwa kimuita, wengine wanamuita TDR Nadia ambaye ndiye federale wa chama hicho hapa Uvira. Na kwa mwisho tumealika chama cha kisiasa Ensemble pour la République yake Moise Katumbi. Ndani ya studio tuko naye mwanasheria Bwana Asumani Kangeta. Ndani kwenye fundi mitambo ni Roger Seko Tamnyeke Lubunga mtangazaji wako, na yule ambaye atakuwa ameshikilia upande wa kamera ni mwenzetu Lisie Mtuko ambaye atatusaidia upande wa kamera. Kwa hiyo bila kukawia, moja kwa moja tuko na waalikwa wengi, tutakuwa moja kwa moja tumewakaribisha na tumeanza moja kwa moja kipindi chetu. Kwa wale ambao watakuwa wameungana nasi, namba zetu ni 089 87 79 973, 099 023 87 79, 082 66 04 279. Unaandika tu SMS, hapana kuita. Acha tupokee waliko wetu ndani ya studio. Tunaanza na kina dada ambaye ni mmoja kati ya waliko wetu na atatuambia yeye ni nani na atatuambia kwa urefu, na nafikiri
Dia niko fédéral wa parti Agissons pour la République AREP ya ministre wa aménagement territoire Maître Guy Loando Mboyo.
Ndio, nafikiri ni mara ya kwanza kuingia katika kipindi hiki cha Tribune Populaire, licha ya kwamba unakuwa mwalikwa katika vipindi vingine.
Ya kwenye Tribune Populaire niko ni mara ya kwanza nimeparticipe kwa hayo.
Sawa. Nafikiri wakina mama wengine wagombea na wakina mama wengine wafanya siasa, nafikiri mnasikia mwenzenu ambaye tuko naye ndani ya studio mbele ya wanaume wanne wa chama mbalimbali cha kisiasa. Kwa hiyo itakuwa ni kumpongeza kwanza, tunakupongeza kwa sababu si kila mtu ambaye anajitokeza kuja katika kipindi cha kisiasa, haswa wakina mama ambao labda wajue kama mama naye anakuwa na ile haki ya kusema kama gisi wanaume wanasema.
Nasema asante sana bwana mtangazaji.
Sawa, tunaenda na Bwana Baby Basime, wewe ni wa chama cha kisiasa ACD. Jambo tena na karibu.
Jambo ndugu mtangazaji, naitwa Baby Basime Bizima, communicateur wa ACD Lamuka ku jimbo la Sud Kivu, vile ya Uvira, parti cher ya Mheshimiwa Martin Fayulu Madidi, président élu wa République Démocratique du Congo.
President Elina tuyafanya uchaguzi wana
Tunasalimu pia wacodébatteurs ambao tunachangia nao plateau, tunachangia pia tunasalimia pia wanamemba wote wa Lamuka na wa ACD na wale wote wanampenda président wao Martin Fayulu Madidi, wale wanaishi Uvira na nje ya Uvira, tunawasalimu wote wapendelevu wa kipindi.
Sawa.
Merci.
Tunashukuru Prince Ramazani, tunasema jambo na karibu.
Asante sana mhariri, tunasalimia wakada wote wa PPRD hapa Uvira, bila kusahau wa auditrice wa auditeur wote wanapenda hii émission, bila kusahau wa codébatteurs wote wenye tutadébattre nao sujet ya leo.
Aji jambo kwa codébatteurs wote, Jambo kwa mama Italique, mama Denise, kwa kufanya exception kukuwa na sie kwa hii plateau pour la première fois. Jambo kwa wasikilizaji wote, surtout ambao wanaishi katika milimani hapo, wale wanapenda sana kumsikia Maître Asumani Kangeta akiwapa ukweli ya mambo ajili ya siasa ya nyumbani, ya nchi na ya dunia nzima. Na napana mkono wa pole kufamie ya Papa Ngongo kwa kumpoteza Jackson Ngongo muloko wetu.
Sawa
Asante.
sawa, acha tupokee Isa. Isa, tunasema jambo na karibu.
Jambo bwana mtangazaji. Hata nisalimie kwanza wako débatteurs wote ambao tuko nao hapa na nisalimie raia yote ya Uvira ambayo inatusikiliza kwa saa kama na hizi, na kwa upekee niende kusalimia wacombattants na wacombattantes wote wa UDPS ambao wanakwenda kutusikiliza kwa mada ya leo. Tunasema karibu tena kwa kutusikiliza.
Tunashukuru sana. Acha moja kwa moja tuchambue mada. Ni baada tu ya siku ngapi hivi Tume Huru ya Uchaguzi imetoa orodha ya wakandideti waliogombea kwenye kiti cha urais ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wako wengi, hatutawataja majina, wako 24. Na katika tangazo iliyotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi CENI imesema kwamba hiyo orodha ni ya muda, yaani ni orodha ya muda. Baada ya kuwa orodha ya muda, kutatangaziwa orodha sasa ya mwisho kuhusu wale makandideti, na ikiwa ni orodha ya mwisho itatangaziwa, baadhi ya wale ambao tunakuwa nao humu wanakuwa na wale wagombea wao kwenye kiti cha urais, tukitaja Fayulu, Moise Katumbi, Felix Tshisekedi na wengine. Ikiwa sasa orodha ambayo itatangazwa ya mwisho kutakuwepo mabadiliko kwa wale wagombea 24 ambao wametangazwa katika orodha ya muda, na inaweza ikasababishwa nini? Ndio inaweza ikasababisha kuwepo mabadiliko, na ikiwa kutakuwepo mabadiliko, wale wakereketwa wa wagombea watakuwa wamejishika namna gani? Tunaenda moja kwa moja na bwana Asumani Kangeta, wewe ni wa Ensemble pour la République, tuambie mmepokea namna gani kwanza ile publication provisoire ya majina ya wagombea kwenye kiti cha urais.
Ensemble pour la République yake Moise Katumbi Chapwe, le numéro 3, numéro gagnant kuma élection présidentielle, incontestablement candidat wa population yote ya Congo, ya dunia pia na Uvira. Nadhani ya kwamba bwana mtangazaji, CENI ili prévoir kama itafika wakati wataenda wanatosha manuméros za watu, na wakati walitosha manuméros ku niveau ya députation nationale, tuliona kama Ensemble pour la République watu wake walipata manuméros sawa hapa Uvira, kama vile Juma Maiton Ladis numéro 173 ameipata numéro définitif. Tuko tunachunga ku province, mais aussi tunachunga za province zitoke na njo namba Maître Asumani Kangeta itatoka nayo. Tuko tuna sa tulipokea publication ya liste provisoire, tulijikuta ya kwamba numéro ambao watu hawatasahau ni numéro 3 yake Moise Katumbi Chapwe, président 2023, décembre 2023, na atachukua madaraka mu janvier. Donc sisi tumeipokea kwa furaha kubwa sana, ingalawa matatizo tulipitisha, vitisho vingi, tulifikia paka kupitia mu matraumatisme, mais kwa sababu raia ilikuwa na sisi, ikafikia tupate ile numéro.
Sawa, unasema ni numéro provisoire, ingali numéro 3, numéro provisoire.
Uliona kama hata ku niveau ya CENI,
Kukiwa mabadiliko, nafikiri itakuwa ni hivyo bwana Asumani Kangeta.
CENI ilipana communiqué inasema ya kwamba numéro provisoire ya bacandidats njo numéro ene itakuwa définitif ku présidentielle.
Sawa, acha
Donc kwetu sisi tunajua kama ile numéro ishakuwa ya kwetu.
tuna
Watu wote saa hizi yuko asikia Uvira nzima wanapandisha vidole tatu yulu.
sawa, tunashukuru. Kampeni bado haijaanza bwana Asumani Kangeta.
Hatukusema kama wavote, hatukusema wamchague, tunasema wanapandisha tu vidole tatu.
Ndio tunashukuru. Acha twende na Isa Baindulwa. Publication provisoire ya manamba imetoka. Tuambie nyinyi UDPS parti au pouvoir mumepokea namna gani hiyo publication provisoire?
Nashukuru sana bwana mtangazaji kwa kunipa kauli. Acha kwanza nishukuru CENI kwa kazi ambayo amekwenda kufanya, ile kazi ya kutosha liste provisoire ya bakandida au niveau présidentiel. Ile kwetu sisi kama chama yenye iko ku pouvoir, tunaona kama CENI inakwenda kufanya kazi ya mzuri, na ndio maana bwana Asumani Kangeta anaanza jipiga kukifua, anaanza furahi kwa kazi ambayo CENI iko nafanya. Mbele bwana Asumani Kangeta alikuwa na maneno yenye iko tofauti na leo. Naona kwa sasa hivi anaanza shukuru CENI kwa kazi CENI inakwenda kuchapa. Na kwa hiyo bwana mtangazaji, sisi tumekwenda kupokea ile avec shamra shamra, lakini chenye nitakwenda ambia bwana Asumani Kangeta ajue kama mbele ya tatu kuna namba zingine, na haiko namba ya tatu ndo namba ambayo itakuwa namba ganya, hapana. Na kizani député national wetu wa UDPS territoire ya Fizi Msambia Abo Fredi alikuwa namba 106, lakini amepata uchaguzi na kulikuwa namba 1 mpaka namba 105 wamekwenda kukosa. Haiko namba 3 ndo kusema hapana eti kama atachaguliwa. Na ingine mtakwenda kumkosoa ndugu Asumani Kangeta ya kusema kama eti Moise Katumbi ni president wa dunia mzima. Hapana. Kama atakwenda kuchaguliwa anaweza kuwa rais wa Kongo, hapana wa dunia mzima.
Labda wa parti politique yabo iko na madiaspora na ingine fasi.
Hapana, parti politique yao siwe kama iko na diaspora.
Sawa.
Parti politique yenyewe iko na diaspora inakuwa UDPS tu, tusidanganyane bwana mtangazaji.
Sawa, tutajua huko baadaye ikiwa wengine watajibu. Acha twende na ACD. Bwana wa ACD, bwana na wa député, kama gisi tunajua ilifanyika. Jua mkupostuler ku députation nationale na provinciale. Nyinyi mmepokea namna gani hii publication provisoire?
Publication provisoire tumeikamata tel que, ila nitakwenda kumkosoa ndugu Isa kwamba CENI haiyafanya vitu ambavyo wakongomani wanataka, sababu hata leo à l'heure que je vous parle unga nakuta ma machine à voter le kit ziko mu mikono ya particulier, notamment candidat député wapo ku niveau ya Equateur. Jana unakucha leo wanakuta iko na mashine à voter tena. Bitu tulianza kudécrier tangu zamani za Kasumbalesa tulinyamanza, za Tshikapa tulinyamanza kule Kasai, na mpaka hivi vinaendelea. Ninaenda kuambia raia wa Kongomani ya kwamba rais wao Martin Fayulu Madidi ametoka na namba 21, donc la voie du changement au Congo. Yaani wakongomani wacomprendre kwamba mwenye atasukuma mwenzake anakuwa kanyuma. Felix iko 20, Martin Fayulu iko 21. Kuko sababu ya ile alinyema kuwa hivyo, ili wakongomani watambue ya kwamba ni muda sasa wa Felix kuachia fauteuil présidentiel kwa ayant droit. Ikiwa kweli wakongomani walipendezwa na matumikio ya Felix, tutaona, lakini najua ya kwamba gisi machozi iko na miminika mkifua ya kila mkongomani kwa tabu tunayoipitia kwa kura waliba 2018 na mpaka hivi, najua ya kwamba mlango wa kumtosha Felix unaenda kukaribia.
Sawa, kabla hatujachana na wewe sekunde 2 tu, unasema kama unasema hakuna kinye CENI iko nafanya wakati CENI ndio nawasaidia kupata ile namba 21.
Oh.
Kwa nini usishukuru kwanza hiyo na mwisho pata namba kupitia CENI, bwana Basimu?
Nimemkosoa CENI ni organe inapasha kuwa indépendant ou institution iko indépendante.
Na njoo gisi iko indépendant.
Alors ile ma machine à voter kuzikuta mikono ya maparti zimoya c'est blessant, na hakuna uchaguzi tuko tunajiattendre eko ya kutoshelea wakongomani kama haiko tena ile fraude ya 2018 walifanya, lakini kwa kuonesha ya kwamba peuple iko fatigué na hali UDPS na tutia emu, nous nous sommes décidés kama tunaenda na wao, na huu ni mwisho wao kuiba kura ya wakongomani.
Sawa, tunashukuru sana. Acha tuende na dada Nadia Denise. Dada Nadia Denise, nafikiri nyinyi ni watu wa majorité na mnajipanga namna gani kwa kinara wenu ambaye atakuwa amegombea upande wa Union Sacrée?
Asante sana kwanza bwana mtangazaji. Mimi kama vile mwanamemba wa AREP hapa kwetu Uvira, na kama vile parti yenye ko ku pouvoir, na tena nimetoka kusema kupitia, nitaka kusema kupitia frère hapa wa ICD.
Wa SID.
En tout cas baikale na batimu kichwa kwamba parti yenye ko ku pouvoir ile numero 20 mpaka sasa hivi ikingali eligible, haina mpinzani mpaka sasa parce que Kupitia yote yamepitia kwanza yeye Bwana Tshisekedi ni bitu ambayo sisi kama vile uraia tunapasha tushukuru.
Haina mpinzani.
Tunapasha tushukuru na nawaza wote mwatakuwa atampinga atakuwa amekosea. Na vile vile pia bwana mtangazaji, naenda kusema tena asante kwa Denis kutupatia nani Kadima kutupatia kwanza hizi namba zenye tuko tunaendelea kupata, même si ku province hatuyakuwa na manimero parce que aussi niko candidate ku députation provinciale.
Kadima, Denis Kadima.
En tout cas tunashukuru sana kwa kazi ambayo wanaendelea kufanya, même si liste kwanza yenye iko ya président haijakuwa vraiment liste définitive, mais à la longue tunajua kwamba tutapata liste yenye iko définitive.
Yaani mnajiandaa kabisa.
En tout cas nous nous sommes bien préparés na tunaamini kwamba tutabakia ku pouvoir ke bebiko wanasema sema tu bah, le chat aboie, la caravane passe.
Kumbe we na Asumani Kangeta mtapambana ku kampeni kabisa.
Asumani Kangeta ni mtoto mwenye tuko tunafundisha siasa kwa sasa, sisi watu wa Union Sacrée.
Sawa. Tunashukuru. Basi acha tuende na mtu wa PPRD. Watu wa PPRD
Kwa kweli Akilimali Ramazani Prince akwake opportuniste, yeye anakuwaka ambitieux, c'est pourquoi angali mu PPRD. Benye tulikuwa na bapoliticien ba opportuniste bote bashakimbia, banayua kwenye bako. Na nilitaka kuonesha kama élection ya leo, monsieur le journaliste, hakuna siku ushafika ku hôpital général mutu anagonjwa tuberculose kisha wanamutunza na paracetamol. Njo élection yenye tukwamo. Ukienda ku médecine kuna kwaka système banaita placebo. Mutu anagonjwa malaria mais banamupatia dawa ya kolera.
ndio wa nani sasa?
Njo élection yenye tukwamo. Njo nataka kuonesha élection za Congo wala élection ya bwana Denis Kadima ni élection yenye iko ku réseaux sociaux. Pourquoi tunaita réseaux sociaux? Wana prépare élection, wanakuwaka wanaitayarisha na vitu mbili. Kitu ya kwanza wanakuwaka wanaita logistique. Deuxième chose wanaita les moyens financiers. Utaweza uliza batu ya soi-disant batu ya Union Sacrée, ubambie Denis Kadima budget yake ni ya ngapi?
Union Sacrée.
Tunaijua ni ya 1.1 milliard. Banampose question ku RFI mu 1 milliard, gouvernement isha kupatia ngapi? Haiko, ni secret. Eske vitu ya leta vinakuwaka secret? Bitu ya leta binakuwaka secret mpaka,
Yaani nyie mpaka hivi hamyajua kama election itakuwa.
monsieur le journaliste, kuna bakia combien de mois wala kuna bakia combien de jours mpaka sai? Muko na expérience ya 2006, muko na expérience ya 2011, muko na expérience ya 2018. À l'époque ya 2018 hapa tulikuwa tushona plus de 900 véhicules zimoya zingali balipatia FARDC.
Mwepoke yenu.
Tunaenda polepole, muliziona mpaka hivi après élection bakazipatia FARDC. Ubaulize tushaona véhicule ngapi zishakuwa hapa. Deuxième chose, muliona 2500 moto zenye zilishukaka mu RDC. Ubaambie hapa bashaona combien de moto, monsieur le journaliste? Troisième chose, ma machine à voter mpaka hapo walicommander machine à voter mu nchi tatu. Kuko Afrique du Sud, kuko Chine na kuko Corée. Mais mpaka hapa sai ni machine à voter ya nchi moja ndio ishafika, ya Chine.
Kama zinaenea nombre kuku shida iko wapi bwana?
Zile zenye leo le 40e, leo à partir ya leo le 22, leo le 22 octobre ilikuwa 15h wanakamata deux candidats députés wa UDPS, donc Célestin et Mathieu Équateur Mubawele, avec des machines à voter.
Levende.
Est-ce que njo élection? Kisha benye bako banaenda ku élection bako banasema shi tunaenda tu. Non, c'est pourquoi shi tuliboycotter.
Njo ba Asumani, ba SID.
Oui, ba abayoko nye bako nene malgré bako banasema CENI ba valider, mais bachunge. CENI ilifanya système ya Pilates. E bwana, shi tunanawa
Tunajinao wetu wote ba 24 waende.
mwende mupiganie kule Cour constitutionnelle.
Kukurko.
Utatuinvite hapa kwa batalia. Kuko benye batalia hapa.
C'est pourquoi chunga utaona tuko tunaenda polepole selon abo wanazania kuko élection selon abo, mais hii élection ni placebo ya élection, haiko élection.
Hawatatoka manuméro kule. Sawa.
Kama kuko élection, batwambie moyen ngapi bashapata, kisha na batwambie logistique gani yenye ishakuwa. Kuko temps, ni temps, il faut babilete bifanye, bafanye déploiement. Moya aba munasema MONUSCO iende, alors que njo inasaidiaka. Muko mu confusion notoire, munabakia tu élection, élection, élection. Mina baambia le 20 décembre akutakuwa élection, le 25 kutakuwa Noeli, na le 30, le 31 kutakuwa veille, na le 1er janvier kutakuwa bonne année, na tutaenda mu transition.
Bonane. Sawa.
Nabaambia tuko shibote hapo.
Tunashukuru bwana mtu wa PPRD hakutakuwa élection na tunaona tayari manuméro zishatoka.
ATV, Amani TV DRC. ATV, Amani TV DRC.